Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frateri Festo Sambonanga wa Jimbo Katoliki Moshi. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatatu tarehe 11 Januari mwaka 2021 katika mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6 na Injili ya Mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, dhamira kuu ya masomo yetu ya leo ni wito wa kuwa tayari kuacha yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Masomo yetu yanatuelekeza katika kutafakari sauti ya Mungu na kuifuata. Injili tuliyoisikia hivi punde imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ni Marko sura ya kwanza ya 14 na 15 inadokeza juu ya Yesu anapoanza utume wake wa kuhubiri habari njema huko Galilaya. Mahubiri ya Kristo yanajikita juu ya ufalme wa Mungu na anadhihirisha wazi vigezo vya kuingia katika ufalme huo, yaani kutubu na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Sehemu ya pili ya Injili ya leo, yaani Marko sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 20, inaeleza juu ya kuitwa kwa mitume wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao walikuwa wavuvi. Mitume hawa wanaokubali mwaliko wa Yesu na kumfuata wanaziacha nyavu zao pamoja na baba yao na kuandamana naye. Hii inadhihirisha namna walivyoweza kujibandua kutoka maisha yao walioyazoea na kukubali kupokea maisha na utume mpya, yaani kuwa wafuasi na watangazaji wa neno la Mungu. Badala ya kuvua samaki, wanajitoa kwenda kuwa wavuvi wa roho za watu. Marko sura ya kwanza aya ya 17. Ndugu zangu, mfano wa utayari wa hawa mitume wanne ni kielelezo kwetu sisi sote. Kila mmoja wetu anaalikwa kuacha yote kwa ajili ya Kristo. Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie tukiwa bado hapa duniani na baada ya maisha haya tuweze kufika mbinguni. Kila mmoja wetu bila kujali nafasi alionayo katika kanisa au jamii, anaalikwa aungane na Yesu katika kutimiza malengo hayo manne. Hata hivyo, mara nyingi tunasahau mwaliko huu. Shughuli za kila siku zinatusonga hata tunashindwa kuisikia na kukubali sauti ya Kristo anayetualika tuandamane naye. Ndugu zangu, ni mwaliko kwangu na kwako kujichunguza ni mambo gani yanayotusonga hata tunashindwa kuisikia sauti ya Kristo na kumfuata. Ni nyavu gani katika maisha yetu ambazo zinatusonga tushindwe kuziachia na kumfuata Kristo? Tujue kwamba tunapaswa kuipa kipaumbele sauti ya Mungu na mwaliko wake kabla ya kutanguliza mambo yetu sisi wenyewe. Kristo anatualika tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutapewa kwa ziada. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 ya 33. Tujifunze basi kuziachilia nyavu zetu Na tukubali kumfuata Kristo ili atufanye tuwe wavuvi wa roho za watu. Tukiandamana na Kristo katika maisha yetu, anatushirikisha ukuu na uzuri wa ufalme wake aliyokuja kuutangaza. Hili ndilo tunalodokezwa katika somo la kwanza siku ya leo, kwamba Kristo ametukuzwa na kufanywa kuwa mrithi wa yote, kiasi kwamba hata malaika wote wa Mungu wanamsujudia. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya 2 na ya 6. Huyo ambaye aliwaita mitume waandamane naye ndiye anayetuita sisi tuache yote na kumfuata. Ndugu zangu, kwa njia ya ubatizo tumefanywa kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Na Mtume Paulo anakazia hilo anapotukumbusha kwamba kwa ubatizo sisi tumekuwa raia wa mbinguni. Rejea waraka wake kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 20. Kwa njia hiyo tunastahilishwa kushiriki kwa ukaribu zaidi majukumu ya ufalme wa Kristo, kwani tunapewa hadhi ya kuwa mzao mteule, makuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake. Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 9. Kumbe Kristo anamwalika kila mmoja wetu mahali alipo na kwa nafasi yake kuwa balozi wa nchi takatifu ya mbinguni tukiwa bado hapa duniani. Anatualika tuwafanye wengine pia wawe raia wa ufalme huo ambaye Kristo ndiye mfalme. Tumuombe Mungu basi ili atujalie neema ya kuwa wasikivu na kuwa na utayari wa kukubali mapenzi na mwaliko wake, na tuungane naye kama tunavyokumbushwa katika wimbo wa katikati siku ya leo kwamba Bwana ametukuka juu ya miungu yote. Zaburi ya 97 aya ya 7 na ya 9. Hivyo tumsikie na kumfuata yeye Mungu wa kweli, ili kwa njia ya maisha yetu kila mmoja wetu bila kujali cheo au nafasi alionayo katika jamii au kanisa aweze kuwavuta watu wengi zaidi kwa Kristo. Mawazo, maneno na matendo yetu ya kila siku yamshuhudie Kristo na yawe ndiyo nyavu za kuwavuta wengine ili wamjue, wampende, wamtumikie Mungu wakiwa hapa duniani, na mwisho sote pamoja tufike kwake mbinguni. Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Tumsifu Yesu Kristo.